Na kinachoniponza mimi ni kusema ukweli. Ni kusema ukweli tu ndio unaoniponza. Yale marenji sio ya kwake. Yaani hicho ndio kitu ambacho kimeniponza. Yale marenji sio ya kwake. Ni tajiri mmoja anaitwa Asumani. Nyinyi mnamjua, yuko Kinondoni hapa. Alipewa zile renji kwa ajili ya kuuzia sura, kwa ajili ya project yake na yule ajuza wake. Baada ya kupewa zile renji, yeye akasafiria, akaenda kule kujaza wese. Baada ya pale sasa tajiri akacharuka. Akaona sasa mbona mimi nimempa gari lisiende mbali, yeye anachukua gari langu anapeleka mpaka kijijini. Tatizo lilianzia hapo, na mimi yule ni tajiri ambaye nina connection naye. Nikalimwaga kama kawaida yangu, maana mimi watu wangu wameshaniambia usiwe msiri. Nikalimwaga. Na baada ya kulimwaga ndo vita ikaanza, kwamba kwa nini amemwaga siri ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anaijua. Watu wakapitia pitia, oh, anamchafua, anatuchafua, anachafua brand yangu, anachafua familia yake, lakini sosi kubwa ilikuja kwenye marenji. Kwa hiyo mniuye radhi kwa hali mnayoiona hii, ni kwa sababu ya mimi mwenyewe kujilinda. Napenda mjue kitu kimoja. Binafsi, to me, sijaona mwanamuziki mkubwa kama Rayvanny. Vanny Boy, Mnyakyusa. Sijaona mwanamuziki mkubwa aliyechukua ukubwa ambaye anaibeba ramani ya Tanzania na sanaa ya Tanzania vizuri kama Vanny Boy. Wewe kama una msanii wako unamjua, niletee hapa. Achana na Diamond. Diamond tunampa heshima yake. Ndio mtu ambaye amemkuza Rayvanny, amemlea vizuri. Achana naye, niletee wengine. Mtu ambaye ana tuzo kubwa Afrika Mashariki peke yake ni Rayvanny peke yake. Show kubwa ya MTV, hakuna mwanamuziki yote kutoka bara la Afrika ambaye ameshakanyaga pale. Wakina Maluma wanatoka huko, wanakuja wanamfuata Rayvanny. Jason Derulo anakuja anamfuata Rayvanny. Nora Fatehi mwanamuziki mkubwa sana, state zile za Uarabuni, mwanamuziki mkubwa sana. Anafanya show na Rayvanny. Anaomba collab na Rayvanny. Mtu kama Maluma anapiga magoti mpaka anapiga magoti kwa Rayvanny. Maluma, muulizeni Diamondplatnumz, atawaambia. Siku mkifanikiwa kukutana na Diamondplatnumz, muulizeni, mwambie Maluma wakati anakuja kuomba collab alikujaje hapo Wasafi? Alipiga magoti, naombeni collab na Rayvanny. Collab ya Tetema Remix, akiamini ile Tetema Remix itamfikisha mbali Maluma. Na kweli Tetema Remix imemfikisha mbali Maluma kwa kupitia Rayvanny. Kwa kwangu mimi, kwa kweli tangu dunia imeumbwa sijawahi kuona mwanamuziki mkubwa mwenye kufanya mambo makubwa alafu yuko kimya kama Rayvanny. Hayupo na mafanikio makubwa. Utaniambia nani? Mtu ameshaingia kwenye chati za Billboard. Chati za Billboard. Niambie wewe chati gani duniani kubwa? Chati za Billboard. Yaani ukiangalia zile chati za Billboard unamuona Cardi B pale, unamuona Lil Wayne, unamuona Chris Brown, unamuona Migos, alafu ukitoka kwa Migos yupo pale Mnyakyusa Vanny Boy. Alafu hana tambo, ka relax, katulia. Angalia kijana amevyotoka WCB. Ameaga, si mmeona yenyewe ameaga? Mmeona alivyoaga? Mmeona alivyoondoka? Shwari. Ndivyo mtoto unavyopaswa kuondoka nyumbani kwenu. Sio unaondoka nyumbani kwenu umeiba kama yule mla sigara poli. Mayonnaise. Mayonnaise. Katoka kwao na kashfa nyingi. Unamtukana baba yako aliyekuzaa, aliyekulea kwenye mziki, unampa kashfa. Unataka laana gani? Na ndio maana unaona kwake inakuwa ni ngumu sana kukua kimziki. Inakuwa ni ngumu mno na hawezi kukua, hawezi kuendelea. Mziki wake umeporomoka sasa hivi, amebaki anategemea mwanamke.
Sasa basi at least unategemea mwanamke kabichi kabichi hivi. Unategemea ajuza bibi kizee. Sasa yule bibi kizee anayemtegemea hata kumzalia hawezi. Kwani ni uongo? Sayansi si ndio inasema hivyo? Mwanamke akishafikisha miaka 45 mayai yanapotea. Hata ile hamu ya kukutana na mume wake inakatika. Si ndio sayansi? Hatutukani. We are talking about science. Mwanamke akishafikisha miaka 45 uwezo wa kuzaa hana. Hilo liko wazi. Sasa niambieni yule mwanamke wake ana miaka mingapi? Utaniambia 30, wao kina Wema watakuwa na mingapi? She's about 45. Mayai hayana nguvu tena, atazaa. Labda akae kama pambo. Pambo la ndani kwake, hiyo inawezekana. So nitaka kuambia hayo, lakini angalieni mwanamuziki mdogo tu mchanga kama Mac Voice. Ana miezi 9 tu. Miezi 9 tu kwenye industry. Lakini angalia mambo anayofanya makubwa. Streaming milioni 30, milioni 30 streaming. Boomplay milioni 30. Unataka nini? Rayvanny kapiga milioni 100, mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streaming milioni 100. Streaming milioni, jamani, milioni 100 Afrika Mashariki, Rayvanny ndio msanii wa kwanza. Sasa mnataka ukubwa gani? Ukubwa wa kuongelewa kwenye Instagram? Ukubwa wa mwanamuziki ni upi? Sikufanya mambo makubwa? Au ukubwa ni kuongelewa kwenye Instagram na kutembea na maajuza? Ndio ukubwa huo? Maana kuna watu ni wakubwa kwa kutembea na maajuza. Anatoka kwa mzungu anafeli, anatoka hapo anaenda kwa mwingine ambaye sio mzungu, Muitaliano, feki feki, vinashindikana, anarudi kwa ajuza. Tunataka watu wafanye mziki. Hatutaki porojo. Kuwa mbunifu kwenye mziki wako, tegemea mziki wako ukupeleke. Umemwona Rayvanny ana fujo? Umemwona ni mtu ambaye anatafuta kiki, anatafuta skendo? Kijana amerelax. Anategemea mziki wake ndio umpeleke, sio kelele zimpeleke kama mwanamuziki wenu huyo mla sigara poli. Zinakupeleka wapi? Kuna mwanamuziki wake juzi akatoa albamu, sio imeishia Tandale ile. Sijui hata kama inajulikana kama akatoa albamu. Labda nyewe mniambie, imeishia Tandale Ubungo hapo. Na viewers wake wa kuchitichiti. Hivyo vitu watu wameshaacha zamani sana. Watu sasa hivi wanafanya mziki, wameachana na hivi vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo lengo la kuwaiteni ni hilo, lakini nitaka niwaambie tu kitu kimoja. Nilikuwa naongea na Rayvanny juzi. Nikamwambia Rayvanny, una project gani? Wazee, nikiwaambia project za Rayvanny zilizoko mezani, hii Tanzania itapinduka. Project za Rayvanny zilizoko mezani, hii Tanzania itapinduka. Mac Voice ana collab na Justin Bieber. Mac Voice tu bwana mdogo tu yule. Ana collab na Justin Bieber. Tunasubiri apone. Maka anaumwa, yuko hospitali. Lakini kila kitu kiko negotiation. Kila kitu tayari, makubaliano na kila kitu kiko tayari. Tunasubiri Justin Bieber apone. Mtu kama Migos. Migos anaomba collab kwa Rayvanny. Mtaona Migos featuring Rayvanny. Migos featuring Rayvanny. Legend kama Kanye West, Puff Daddy wanaomba collab kwa Rayvanny. Zinakuja. Mimi kama nitakuwa muongo, subirini hapo hapo mlipo. Nimewatajia collab tatu ya Mac Voice ambayo Justin Bieber ameiomba. Sio Mac Voice ameomba, Justin Bieber kaomba collab kwa Mac Voice. Migos ameomba collab kwa Rayvanny. Kanye West na P Diddy wameomba collab, na zote kila kitu kimeshakuwa solved, wameshalipa kinachotakiwa kulipwa kwa Rayvanny ni matilioni ya pesa.
Ni matilioni ya Rayvanny ni msanii tajiri. Hivi nyinyi mnamchukuliaje? Ni mtu tu ambaye hapendi kelele. Mtu ameingiza bilioni karibu 25. Ile project tu na Maluma ameingiza bilioni 25, bilioni 25. Show ya Nora Fatehi aliyofanya hapo Dubai ameingiza bilioni 3. Bilioni 3 show ya Nora Fatehi. Amelipwa bilioni 3. Show ile ya MTV amelipwa bilioni 7. Haya jumlisheni nyinyi. Jumlisha bilioni 25, bilioni 7, jumlisha bilioni 3. Bilioni 30 na ngapi? Ndani ya wiki hizi. Yaani ndani ya wiki tatu Rayvanny amepiga bilioni 35 ndani ya wiki tatu.
Viva ni boy.
Vivan Boy bilioni 35 ndani ya wiki tatu.
Kwa hiyo ndo msanii namba moja Tanzania tajiri.
Wewe niletee.
Hakuna mwingine.
Niletee ambaye anapiga show ndani ya wiki tatu. Hizo ni show. Ambaye anapiga show anaingiza bilioni 35 ndani ya wiki tatu. Niletee hapa. Sio Tanzania, Afrika. Tuna takwimu bana boy anafanya show kwa bei gani? Takwimu si mnazo. Wewe mwenzanu mvuta bangi yeye show zake ni milioni 15, milioni 30, milioni 25. Si inaeleweka?
Kwa utajiri wa Rayvanny kaka yake afikii labda pengine hata nusu pia.
Nani?
Utajiri wa Rayvanny kuna anamzidi kaka yake pia.
Kwani kuna dhambi mtu kumzidi kakako?
Hakuna dhambi.
Wewe unaweza ukazaliwa na baba yako akakulisha akakusomesha na kesho ukatoka hapo ukawa na maisha yako ukaendelea na ukamzidi kiuchumi. Ni dhambi hiyo?
Sio dhambi.
Sio dhambi. Rayvanny ndio mwanamuziki tajiri
Tanzania na Afrika
na ndio mwanamuziki ambaye anapiga show zenye pesa ndefu. Wiki tatu bilioni 35, wiki tatu. Unafanya masiala. Mimi nimezungukwa na watu. Huwezi kunikamata kinyemela nyemela ukanikanyia Segerea mimi. Eti zamana bilioni 1. MR Pimbi unamwekea zamana bilioni 1. Si bora hata ungesema hata bilioni 20.